Hii ndo funga mwaka ya 2024 Disemba. Leo nimekuletea uchambuzi wa novela inayotumika kufundishia kidato cha tatu pamoja na cha nne kwenye somo la Literature in English Tanzania. Novela ya leo ni A Walk in the Night. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, naomba usubscribe na ulike na ushare kwa wenzako ili waweze kupata chambuzi mbalimbali nilizozifanya ndani ya huu mwaka 2024. Hii ndo audio au video ya 156 ndani ya huu mwaka 2024. A Walk in the Night ni novela iliyoandikwa na Alex La Guma kutoka South Africa mwaka 1968. Title A Walk in the Night ni direct title kwa sababu inasadifu yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki. A Walk in the Night maana yake ni matembezi ya usiku. Matukio yote yamefanyika wakati wa usiku. Vijana wote au wahusika waliotumiwa na mwandishi Alex La Guma wanafanya shughuli zao wakati wa usiku. Mfano, mhusika mkuu Mickey au Michael Adonis anafanya movement zake wakati wa usiku mara tu anapofanya uhalifu wa kumuua mhusika wa kizungu anayefahamika kwa jina la Uncle Dotty alipokuwa anamsaidia kumpandisha ghorofani kwenda kwenye chumba chake alichopanga, akawa amepishana naye maneno na kumpiga chupa ya waini na akafa pale pale na akamvuta kwenye chumba chake. Sasa Miki akawa na wasiwasi baada ya kufanya tendo hilo, na akawa anatoka usiku na kwenda migahawani kwenda kupata chakula. Kwa uone kiasi gani mwandishi Alex La Guma alivyogusanisha matukio yake yote na kuyaweka yafanyike wakati wa usiku. Ndio maana title inaitwa A Walk in the Night, ikimaanisha kwamba matembezi ya usiku, maana wahusika wanafanya shughuli zao wakati wa usiku. Mbili, kuna wadada wa Kiafrika, mfano Miss Gibbs. Huyu ni dada wa Kiafrika anauza baa wakati wa usiku sana sana, na pia anafanya ukahaba na wadada wa Kiafrika wakati wa usiku. Ndio maana title inaitwa A Walk in the Night. Tatu, kuna mhusika mwingine anafahamika kwa jina la Willie Boy pamoja na Joe wanafanya movement zao wakati wa usiku. Mfano tunauona kabisa Willie Boy anatoka kwenye mgahawa wa Kileno anaenda nyumbani kwa Miki kwa ajili ya kuomba pesa ya kupata mahitaji yake ya kila siku. Kwa uone movement inafanyika wakati wa usiku, ndio maana mwandishi aliita A Walk in the Night. Pia nne, kuna watu wengine wahusika wengine, kundi la wahalifu, vijana wahalifu wa Kiafrika wanaofahamika kwa jina la Fox and his gang. Hawa ni vijana wanaofanya kazi ya upolaji, wanafanya matukio ya upolaji wakati wa usiku. Ndio maana mwandishi aliamua kudesign title yake na kuita A Walk in the Night, yaani matembezi ya usiku. Mwisho wa chapter tunaona Mick ambaye ni main character anajiunga na grupu la Fox and his gang kwa ajili ya kutekeleza swala la uhalifu na uporaji siku ile. Ndio maana mwandishi akaita A Walk in the Night, akionyesha matukio yamefanyika wakati wa usiku. Hiyo ndo title ya novela yetu A Walk in the Night, inayoonyesha matukio yanayofanyika wakati wa usiku. Bila kusahau kabisa kuna hawa maaskari wa kizungu, mfano Constable Light pamoja na mwenzake Andrews wanafanya patrol wakati wa usiku. Kwa uone kiasi gani hata matukio yanafanyika wakati wa usiku. Kuna mhusika mwingine anayefahamika Joe, no, Willie Boy. Willie Boy aliuliwa wakati wa usiku pale tu maaskari Constable Light pamoja na Andrews wanafanya patrol kumtafuta mhalifu aliyemuua Uncle Dotty. John Abraham ambaye ni mhusika alisema kwamba kuna kijana alimuona ambaye ni Willie Boy akitoka kwenye chumba cha Uncle Dotty na kushuka chini, amevaa shati la njano, na siku ile Willie Boy alikuwa amevaa shati la njano, wakajua kwamba ni yeye mwenyewe, akawa anakimbia, lakini wakampiga risasi na mwishowe alifariki, yani alikufa na pale pale maisha yake alipoteza. Kwa aliuliwa wakati wa usiku. Kwa uone kiasi gani hata matukio yamefanyika wakati wa usiku. Hiyo ndo title ya novela yetu A Walk in the Night. Sasa kipengele kingine ambao ni book cover, tuangalie kwamba book cover inaweza ikatusaidia kujua yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Kwa mfano ukiangalia kuna wachapishaji tofauti tofauti wanajaribu kudesign book cover kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano kuna book cover ambayo inaonyesha kwamba kuna mwanaume amevaa kofia pana, analia, anatoa sauti. Hiyo ni ishara ya kwamba ni ishara ya maumivu, mtu anaumia juu ya swala fulani. Huyo ndo Mickey, ndo main character mwenyewe ambaye anaumia baada ya kufukuzwa kazini, yani sehemu ambayo anafanya kazi kwenye kiwanda cha karatasi. Wazungu ambaye ni foreman alimfukuza Mickey baada ya kuomba ruhusa aende uani kujisaidia, lakini akaonekana kwamba ni mzembe. Mickey akaondoka kwa manung'uniko akiwa anaumia na hasira, huku anaongea maneno machafu ambayo sio mazuri, huku akisema kwamba lazima alipize kisasi. Kuone kiasi gani hiyo book cover inavyoonyesha huyo mtu anaumia juu ya unyanyasaji. Kwa kuna dhamira ya racism, ubaguzi wa rangi na exploitation pamoja na classes kati ya white people pamoja na Africans wale ambao wanajitafutia kipato kidogo. Kwa hiyo ukumbuke kwamba mwandishi Alex La Guma ameandika novela hii kwa lengo la kutufahamisha yale yaliyotokea miaka 1950 pamoja na miaka 1960 kipindi wa South Africa wanajitafuta kupata uhuru wao. Kumbuka kwamba South Africa imepata uhuru mwaka 1994, lakini imeanza kupambana miaka mingi sana. Lakini sasa South Africa imekumbwa na tatizo kubwa sana la ubaguzi wa rangi. Ndio maana mwandishi anajaribu kutuonyesha kupitia kitabu chake tufahamu yale yaliyotokea nchini South Africa miaka hiyo. Sasa uone kiasi gani Mickey anavyolia, anaumia juu ya unyanyasaji unaofanywa na wakoloni, mabepari au makaburu dhidi ya Waafrika wenzake. Kuone kiasi gani maumivu hayo. Pia kuna publisher wengine wana design cover ya kitabu hiki kuonyesha giza nene pamoja na movement za watu katika mtaani, urban setting katika mjini, kuone kiasi gani book cover inasadifu yale yaliyomo ndani ya kitabu. Kwa tukiona A Walk in the Night, tunapoona lile giza ndani ya book cover, tunaona kwamba ndani ya kitabu tutaone kwamba kuna matukio yamefanyika wakati wa usiku, na hao watu wanao move mitaani wanafanya uhalifu wakati wa usiku. Huo ndo mwisho wa somo la leo linalohusiana na book cover pamoja na title of the novella A Walk in the Night. Kama hujaelewa uchambuzi wa A Walk in the Night ya novela hii, unaweza ukaandika comment yoyote chini ya kibox cha comment, nitaona hiyo comment na nitakujibu kwa ufasaha kile unachotaka kufahamu. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ndo mfunga mwaka ya 2024. Asante sana. Mimi ndo Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature and the young African writer from Shinyanga. Thank you.